Ninaomba neno lako liturekebishe, neno lako Baba lituelekeze, neno lako Baba lituongoze, na kwa sababu ya utukufu na wema wako, achilia malaika na kibali, achilia utukufu wako Bwana mabwana, Roho Mtakatifu, neno lako Jehova, kwa sababu huwezi andaa meza Baba kukiwa hawana watu wa kukula. Yesu, ninakuomba hii meza ya leo Bwana, watu wako washibe, watu wako wabarikiwe, kwa sababu ya utukufu na wema wako. Na Baba, chochote ambacho hatujafanya Baba, tunakiachia mikononi mwako, utuelekeze Baba na utupiganie, na Baba ukitenda tutakushukuru. In Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya leo. Geukia huyo jirani wa upande mwingine, mwambie karibu sana. Karibisha huyo mwingine, mwambie karibu, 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 karibu. Tukichukua viti zetu na Mungu atawabariki. Biblia, kalamu na karatasi, kalamu na kitabu, I mean. Last Sunday tulikuwa tunahubiri kuhusu nini? Tulikuwa tunafundisha kuhusu nini? Aya, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwa mahubiri ya leo. Majina ni Pastor Ibrahim. Kama kuna mgeni, majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka na hapa ni Jesus Winner Ministry, mahali kila mtu ni mtu. Tulisema ukikuja hapa ukiwa umebarikiwa, juu kila mtu amebarikiwa kulingana na kiwango yake. Kuna yule amebarikiwa na magari, maploti, manyumba, lakini as long as ukiingia hapa, sisi wote tuko kitu, we are equal before the eyes of God. So hayo mambo mengine ni ya kupita tu, lakini Yesu atabaki milele. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo kadhaa tuliongea siku ya Sunday, vile familia zinapitia mateso kwa sababu wengi hawaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Familia nyingi haziishi kulingana na vile Mungu aliwaumba wawe. Ndio tukasoma Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, not for disaster, but for the hope and the future. Kiingereza mingi nasema hivi, ninayajua mawazo ambayo ninakuwazia mimi Mungu. So hayo mawazo Mungu anakuwazia. Wengi wetu hatuishi kulingana na hivyo Mungu alipanga tuwe. Watu wengi hatuishi kulingana na vile Mungu alipanga tuwe. Tulizaliwa kwa familia zinajua miungu ambayo si Mungu wa Israeli, ni miungu ya kigeni na miungu ya ushirikina. Tumezaliwa kwa familia zinajua wakati mambo imeharibika, wakati mambo haiko sawa, kuna kile mnakimbilia, mnakijua. Wakati mumepigana na mtu, kuna kile mnakimbilia. Lakini nimekuja nikwambie mpendwa, hauwezi zima moto na moto. Moto unazimangwa na kitu ingine apart from moto. Nikawapea example ingine inakaa hivi hivi tu, nikakwambia hauwezi pika ugali ukule na ugali. Unafaa utafute kitu ingine mbadala yenye itakusaidia kutatua mambo ya jamii. Usikimbilie mahali mababu walikuwa wanakimbilia. Usikimbilie mahali ulikuta wazazi wakikuonyesha ni hapo. Kimbilia Mungu ambaye ni wa kweli. Biblia inasema hivi, na wakati Eliya alifika pale pamoja na manabii wa Baali, Eliya akawaambia kesho tutajua ni Mungu wa nani wa kweli. Then wakapanda kwa mlima wakaita Mungu. Mungu wa Baali hakushuka, lakini wakati alifika kuita Mungu wa kweli, Mungu wa kweli alishuka na akateketeza dhabihu. Tukasema wapendwa, Biblia tulitangulishiwa na kiongozi wa ibada. Akasema tuchunge sana tusije tukapiga kelele mbele ya macho ya Mungu tukifikiria ni maombi.
Leo hii ni wengi wanalindwa na miungu, ni wengi wanalindwa na ile kondoo walichinja wakamwaga damu, ni wengi wanalindwa na maroho ambayo ilienda ikainuliwa ikaletwa kwa familia, boma ikazungukwa. Kutoka hapo mukafukuza roho wa Mungu, mukakaribisha kitu kingine ambacho ni mbadala na mapenzi ya Mungu. For I know the plans I have for you. Tukasoma Jeremiah 35 mahali ambapo Jeremia alitumwa kwa Warekabu, akawaambia enenda uwaambie wakati umefika. Ile sheria shosho alikuwa amebakia baba yenu, ya kwamba wataishi kwa mahema, ya kwamba hawatawahi kunywa mvinyo, ya kwamba hawatakaa kwa nyumba, watakaa kwa mahema. Jeremiah akaambiwa sasa wakati imefika, enda waambie nimekuja niwaletee divai, nimekuja niwaletee manyumba. Lakini wakakaidi, wakasema babu yetu alituambia. Nimekuja nikwambie leo nikikufundisha, hata kama kuna kitu babu yako alikwambia, kichunguze ujue ukweli. Ni nini iliachwa kwa hii familia? Ni nini inatumikiango kwa hii familia yenye kila wakati kukiwa na shinda lazima mukimbilie watu fulani instead ya kukimbia kwa madhabahu? Kuna wale watu mnajua wanatibu mambo kulingana na mila. Wacha niwaambie wapendwa, mimi nitawaambia ukweli. It is better tukimbilie Mungu wa kweli. Huyu Mungu ndiye ako na ufunguo. Huyu Mungu ndiye anaweza. Huyu Mungu ndiye ako na ushindi. Praise the living God. Nimekuja nikwambie, geukieni sasa miungu ya kuzimu, muiache huko, tukuje tutembee na Mungu ambaye alitembea na wana wa Israeli. Usiku akawasha moto juu ya kuwaelekeza, na mchana akawawekea wingu juu la kuwafunika. Biblia inasema kwa ile jangwa viatu zao hazikuisha, mavazi yao haikuisha. Mimi ninatamani huyu Mungu akiingia kwa familia masomo inapatikana, akiingia kwa familia maudhonia yanapatikana, akiingia kwa familia watu wanafanya biashara vizuri, akiingia kwa familia watu wanabarikiwa. Nimekuja nikuhubirie na nikikufundisha nikwambie leo hii, geukia miungu ya kigeni, tusonge na Mungu wa kweli na tumkaribishe katika familia zetu. Hakuna vile utaongozwa na Mungu mwenye uliachiwa na shosho akakwambia funganga kwa kiuno, wakati umaandui wanakuja hawatakuona. Wacha nikwambie, utaona uono mpaka ndani. Kama huo Mungu ndiye anakulinda, utaonekana vizuri. Hauwezi achiwa kitu na uambiwe na hii ifanyangwe hivi. Hapana. Mungu ukaa kwa kanisa, unainua mikono anakujaza. Hiyo vitu zingine zote zinaondolewa. Praise the living God. Imefika mahali wakati mganga anaendewa anazunguka familia akiongea mambo chafu. Kutoka hapo kuna roho wa Mungu kwa hiyo boma. Na nishike vizuri, kama kuna boma imewahi letwa mtu akazunguka akanena mambo, kuna masomo kwa hiyo boma. Kwe mtu aikundrakia ke family wote wako chini kwa sababu wanaongozwa na Mungu mwenye hana miguu, hana miguu. Nimekuja niwaambie wapendwa, imefika mahali tupende Mungu. Maombi yetu isiwe kelele mbele za. Nisomee Matthew.
Matthew 12
Tunaendelea pale tuliachia Sunday. Soma.
mstari wa 43 mpaka 45.
Ehe.
Nasema, pepo mchafu amtokapo mtu
Yes, hiyo microphone iongezewe sauti.
utangatanga katika sehemu zisizo na maji akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati.
Sikiza.
Ndipo husema, nitarudi kwenye nyumba yangu nilikotoka. Naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefunguliwa na kupangwa vizuri. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine saba wabaya kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Nayo hali ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kiovu.
Kizazi hiki. Praise the living God.
Wakati roho wa Mungu anaondoka kwa familia, roho chafu huingia. Praise the living God. Na hii roho chafu ikiingia inafanyanga mambo mabaya kuliko ule roho wa Mungu alikuwa. Praise the living God. Na unasikia anapotoka aende, uwanga anarudi kunyemelea. Wengi tuliokoka tukakaribisha roho wa Mungu kwa familia zetu, roho chafu ikaondoka, lakini tukashindwa kuendelea kulingana na mapenzi ya Mungu. Ile roho njuu ilikuwa imeondoka kwa familia wakati mlikuwa mumeokoka. Biblia inasema ole wenu ambao mulianza na roho mukamalizia na mwili. Wakati familia ilikuwa imesimama vizuri, hakuna kulikuwa na uhusiano kwa familia, kulikuwa na mapatano mazuri kwa familia. Mbati ikafika siku mukaona ni vyema mutafute njia ya kuponya watoto, mukaona ni vyema mutafute njia ya kulinda familia. Kutoka hapo mmoja wenu akaenda akaleta mtu wa kuzunguka boma. Kutoka hapo ile roho ilikuwa imetoka inaenda jangwani. Sasa ikaanza kuzurura zurura, ikikuja kuchungulia kama ninapata nafasi. Na wakati ilirudi ikakuta huyo ameenda kuendea uganga na uchawi. Hiyo pepo ikarudi. Na wakati imerudi, uwanga inafanya mambo mabaya kuliko mbeleni. Ole wenu ambao tumeanza na roho kanisani, tunahubiriwa vizuri, tunakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini on the process tukaanza kutembea na mwili. Nimekuja nikwambie leo, roho wa Mungu yupo, malaika wa Bwana hako. Ukimtaka utampokea na atafanya mambo makubwa ambayo macho haijawahi ona, ulimi haijawahi ongea, wala hata mwanadamu kufikiria. Na huyo Mungu ndio ninakuletea leo. Umukubali, umukubali kwa familia na maisha yetu itakuwa sawa. Ni watu wengi sana leo hii, hata ukijaribu kumsaidia hauwezi msaidia kwa sababu kuna roho chafu iliingia ndani yake. Watu wengi hapa umaskini haikuwa yao, lakini wakati roho chafu iliinuliwa ilileta umaskini kwa familia. Kuna hata watu leo hii wamepatiwa roho ya kujiharibia. Watu wengi hapa ambao ni tumelelewa kwa familia ambazo hata kuinuka kiroho ni shinda. Unakuta unajaribu kusaidia mtu. Tuseme mimi pastor nimejitolea nisaidie mtu. Wacha nikwambie, kama ni pesa nilikuwa nimeamua kumsaidia nayo, upande wangu inanikaukia proper. Na shinda si pastor, ni wewe uko na roho yenye haitaki usaidike. Shinda si pastor, shinda ni wewe. Roho yenye imekuingia ni roho yenye haitaki usaidike. Ni wengi hapa, hata mtu anaweza kuitia kitu, ukirauka asubuhi anakwambia mipango imeharibika, mpaka unaharibu mipango yake. Juu hiyo roho haitaki wewe ufanye nini? Usaidike. Roho ya umaskini, hata wengi hapa leo munishike, munaweza panga kusaidia mtu vizuri sana na pesa. Hiyo wiki umepanga tu kumsaidia, mambo yote ifanye nini? Iharibike. Shinda si wewe. Ile roho iko kwa yule mtu ndio haitaki afanye nini? Ezra, simama pale. Hiyo roho ndio haitaki huyo mtu afanye nini? Asaidike. Taguza mama. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tumana aitwe tafadhali. Praise the living God. Unakuta umepanga hata kupatia mtu kitu. Hata wengi hapa kuko hivyo. Mimi naweza panga kusaidia mtu. Hey. Mpaka tunaulizana kwa nyumba na mke wangu, randa ni gani? Bora tule mtu asifanye nini? Asisaidike. Roho ya umaskini inakufuata mpaka hata wakati umepata watu wa kukusaidia, ukiamka tu asubuhi unakuta hata amuongeleshani tena. Hii roho wakati inaingia inakujanga na mambo maovu.
Hata dada upate mtu mzuri wa kukaa na yeye, hauwezi kaa na yeye kwa sababu hiyo roho ni mbaya sana, roho ya kujiharibia. Wakati tume hata walimu shule, unakuta mtu umemwajiri akiwa na shinda. Akiwa na shinda, Alex, unapea mtu akiwa kazi na shinda. Mnapea mtu akiwa na shinda kazi. Wakati tu, na hakuna mtu mbaya kama maskini kupata pesa. Hoi, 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 hoi. Bwana Yesu asifiwe. Unampatia pesa akiwa hana anything, ile siku atazipata. Ile siku atafanya nini? Saa hiyo hata anaweza kukanyanga kichwa. Shinda si yeye, ametupiwa pepo yenye haitaki asaidike. Hata wengine hapa unaweza stuka, pastor, praise God, nilipata kazi, nimeenda mbali. Mimi najua si kazi amepata, ni roho ya kwao. Itaki akae kwa madhabahu afanye nini? Saidike. Praise the living God. Wapendwa, tunatoka kwa familia ambazo zilikubali miungu. Ni miungu inawaongoza, ni miungu inafanya kazi. Anytime unajaribu kuweka kazi, wacha nikwambie, afadhali hata ukufe, afadhali hata hiyo kazi iishe, bora tu usisaidike. Sema roho chafu kwa familia. Wazazi wengine hapa, si eti watoto wenu hawajabarikiwa, wamebarikiwa sana, lakini ukijaribu kusaidia hata huyo mzazi, juu yeye amuko kimoja na yeye, kuna vitu aliendea akakuja, wewe unashindwa kumsaidia. Unakuta mzazi anateseka, na shinda si watoto, ni roho imemtenga na watoto ndiye asikaweze kubarikiwa. Mshike hii mahubiri. Karani, praise the living God. Unakuta tu hata waimbaji, unakuta tu wakati umeinuka tu hivi kidogo, ndio shetani anataka kukupitanisha na pastor. Sure, shinda si nyinyi, shinda ni mahali mume toka. Unajaribu kusaidia hata ndugu zako inashindikana. Unajaribu kusaidia dada zako inashindikana. Hata wewe sasa unasota. Wewe unasota vizuri sana. Ndio mradi tu usifanye nini? Usiwasaidie, kwa sababu kuna roho chafu. Hakuna mtu aliumbwa kuwa maskini. Hakuna mtu aliumbwa kuishi bila pesa. Hakuna mtu aliumbwa kuomba mavazi. Tuliumbwa tuishie Mungu wa kweli, lakini kile tulikubalia kwa boma zetu ndicho kilikuja kikatoa mapenzi ya Mungu, kikaondoa the will of God, kikaondoa the proper will of God, tukaachiwa roho chafu ya kututendea mabaya. Oi, praise the living God. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja piga makofi mazuri. Hata naweza panga hapa kusaidia mtu. Nasema sitamwambia nitamsaidia. Njoo nikimwambia hivi, hiyo mambo inafanya nini? Naharibika. So nakusaidia siri siri, njoo ninajua ile roho umebeba hairuhusu mambo kama haya. Ndio Sunday tukasema hivi, unaweza enda kwa hoteli, huwezi ingia hoteli mzuri, unaangalia ile hoteli imeandikwa 70, 60 na 30 na iko na mix. Kama hiyo kibao ijaandikwa mix ya ukuli wapi? Uko. Njoo wewe umejua tu kushiba. Praise the living God. Wengine hata ukijaribu kuenda kwa nyumba nzuri uishi vizuri, utafutwa kazi. Upate tu kanyumba kazuri kakuishi na useme kutoka hapo nimeondokea maroho ya kwetu. Hiyo usiku unawakuta wanakuuliza, utaweza kulipa hii nyumba? Praise the living God. Hata watoto kusoma shule, utakuta kuna wale watoto wamesomeshwa shule za juu, na hao wazazi si eti wako na pesa. Wewe hata ndio uko na pesa nyingi, lakini ile roho mlikaribisha kwenu ya kutokubali masomo ndio inakwambia wapeleke wapi? Huko. Praise the living God.
Wengine roho ya kujiharibia. Nimedeal na watu, sikizeni sana. Nimedeal na watu. Ile wakati tu umefika kufanyia mtu kitu, ile wakati tu umefika kufanyia mtu jambo, huyo mtu anabadilika, anakuwa adui wako, na sijui wanajuanga aje unaenda kuwasaidia. Hata unaweza amua leo nichukue tu suti mahali nikuje nibariki nayo mtu fulani. Yaani yule mtu hata hujamwambia, roho inainuka. Hiyo wakati mnakosana na hata hujui mnakosania nini, maroho ya kwao inaanza kufanya kazi. Wengine ni hasira. Pepo ya hasira ni mbaya sana. Musa alitumwa akaambiwa gusa mwamba maji itoke. Akaenda akafanya nini? Ikatoka hata mbaya. Wakasonga na safari kama kawaida. Walipokaribia kuingia, akaambiwa sikusahau wakati nilikutuma mimi Mungu sikuangi hivyo, na juu ya hiyo hasira yako mbinguni ufanye nini? Ni wengi hapa tumeharibiwa na hasira. Unakuta tu mtu amekuwa sawa, ameendelea vizuri, lakini akipata kitu kizuri anaongea vibaya. Hiyo kazi inafanya nini? Naishia hapo. Wapendwa wangu, nimekuja niwaambie lazima tukubali Roho wa Mungu atawale kwa familia. Nikasema hivi, kwenu hujawahi ona harusi, kwenu haujailetewa udhoni mzuri, hakuna graduation kwenu, hakuna mambo mazuri yao imefanyika kwenu. Nataka nikwambie, njiite mkutano, tafuteni Mungu vizuri, kwa sababu Roho wa Mungu akiwa kwa familia hii mambo yote inafanyika. Akiondolewa kwa familia, we perish. Praise the living God. Mko ready kukaribisha Roho wa Mungu? Mko ready kuachana na mambo mingi? Unakuta wewe ile roho ilikaribishwa kwenu ni roho chafu sana. Watoto wote, watoto wote, hakuna mtu amewahi patana na njia nzuri. Wote uko na wao kwa nyumba. Hata kuna kitu sawa. Praise the living God. Now, wakati Roho wa Mungu anashuka kwa familia, wapendwa, uanga analeta mambo mazuri. Soma hiyo ingine. Sikiza vizuri.
Ni Kumbukumbu 5 mstari wa 9 inasema,
Aha. Ndio. Aha.
usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Aha. Ndio. Dhambi za Aha. Aha. Cha nne. Yes.
10.
Aha.
Lakini ninaonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu.
Achia hapo. Praise the living God. Watu wengi hapa tunaishi na yale maneno tuliambiwa. Tunaishi na yale maneno yalinenwa juu ya anga zetu. Tunaishi kwa yale maneno wewe uliambiwa. Ukijaribu kujitoa kwa ile maneno, unakuta huwezi jitoa kwa sababu hii maneno ilikuwa imelipiwa gharama. Unasikia mtu anakwambia hata ukisoma hautawahi pata kazi. Kotho anakia ko, waigua kwira kotho anakia bako batathomete. Kwani unafikiria wangu hawakuwa, walikuwa hata walikuwa wanapita kuliko hao wako. Tutaona mahali watafanya nini? Wataenda. Wangapi wamesikia hiyo? Praise the living God. Unaambiwa hata ukisoma utakuwa malaya enyewe. Mambo ikaharibika kwa sababu ya maneno ya watu. Unaambiwa, unafikiria hakuna mtu kwa hii familia angeolewa na harusi, unafikiria ni wewe wa kwanza. Ukisikia mtu anaongea hivyo hata usiende mbali, huyo ndiye chawi.
Unasikia mtu akisema, kwani wetu si watoto? Kwani wetu si watoto? Ukisikia mtu anaongea hivyo, ile roho iko ndani yake inapinga kile kitu ambacho Roho wa Mungu amekuja kufanya. Hata wengine wazazi, mnapinga watoto wenu kubarikiwa. Mnapinga watoto kubarikiwa. Sikiza hii vizuri. Mnapinga watoto kubarikiwa. Ukiona mtoto anajaribu kuinuka, ukiwa mzazi unajaribu kumweka chini ndio atumikie yale madhabahu umeishi kutumikia, utaki aende. Haleluya. Hautaki aende abarikiwe juu wewe kile ulitumikia na hiki anataka kufanya, maagano haikubali huyu aende. Praise the living God. Watu wa Mungu, imefika siku tufurahie upendo wa Mungu. Anasema hivi, mimi ninafuata mpaka kizazi cha tatu na kizazi cha nne. So unaweza kuta kuna mambo ilifanywa huku nyuma inawafuata, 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 inawafuata. Unakuta kuna kitu kilifanyika kitambo. Haya mambo yako kwa familia. Unakuta kijana wa kwanza hapa, kijana wa pili, kijana wa tatu, kijana wa nne. Ukiwa kijana wa tano, usikubali, kimbia kwa madhabahu, jitenganishe na hiyo roho. Unakuta msichana wa kwanza hakuolewa, wa pili ameolewa, amerudi nyumbani. Nyinyi wote mna kabwe yako kusaidiana kwa mkitiana moyo kwa boma. Mmoja akipigwa akirudi home, nyinyi wote mnakutana home. Ni kengele imepigwa ya hiyo familia ya kwamba ndoa hazifai fanya kazi. Kengele ikipigwa, nyinyi wote mnakutana kwa boma. Praise the living God. Haya mambo ni real. Haya mambo yako kwa sababu yamelipiwa gharama. Praise the living God. Unakuta kwa familia yote yenu mambo yenye uendelea pale ni mambo ambayo hayana utukufu wa Mungu. Watu wanachukiana, watu hawapendani, ndugu na ndugu hawaongeleshani, dada na dada hawaongeleshani, mama hapendi kijana fulani, mama anasemanga kijana fulani. Praise the living God. Nimekuja nikwambie imefika wakati wa kurejesha utukufu ambao uliondolewa kwa familia zetu. Amuongeleshani, hata ukiona dada amekuja amekaa hii roho, na wewe hauwezi kaa hiyo roho, unakuja hiyo roho ingine. Mkiambiwa salimianeni, hata hutaki kumuona. Wacha nikwambie, roho ya uchawi kwa hiyo boma ya kutenganisha watu. Hata mkijaribu kuchanga pesa, hata mseme leo tutatoa pesa fulani, lazima tu kuna kanjambo kanatokeanga kwa familia, mmoja anakataa kuangiri na nyinyi wengine. Hiyo story inafanya nini? Hata wengine wanasema tunataka tuchange tujengee mzazi, hapo ndio vita itatoka. Praise the living God. Roho chafu kwa familia, maroho tuliokaribisha, Roho wa Mungu akapata nafasi, akakuja akatakasa hiyo familia. That unaona manyumba ya ghorofa inajengwa, majumba ya ushindi yanajengwa, magari yanawekwa kwa familia. Lakini nyinyi ambao hamupendani, hata wheelbarrow, hata baiskeli, hata frame hakuna. Mkitaka gari, mkitaka pikipiki ni baiskeli. Hiyo shetani ashindwe katika jina la Yesu. Upendo unaleta furaha kwa familia. Hebu geukia jirani yako. Geukia jirani, kila mtu geukia jirani. Mwambie ndagoonka, ndaguthaitha. We, geukia jirani na kuona, mwambie ndaguthaitha. Turekeni mantu a kitambo. Twitikirie Murungu wa Israeli. Yes. Si mambo tu kakitokea nyumbani hivi tu.
Kuna ile njia mnakimbilia, sijui ni akina nani, sijui wakuje wafanye. Wacha nikwambie, hiyo ni PE, hiyo ni mambo ya bure. Kuna Mungu wa kweli ambaye anajua kupandilisha mambo ambayo watu wanajua. I preach Mungu mwenye ninajua mimi. Kwa sababu gani? Ametoa watu wengi sana, akawatoa kwa neema. Hata kuna watu hapa wako na kazi, wako na waombeanga usiku na mchana. Unaonanga mtu anainuka kiwango, amefika mahali, unaona sasa ameanza kufanya nini? Kurudi nyuma. Shinda si yeye, amekataa kujitenga na misingi ya kwao. Praise the living God. Praise the living God. Wengine kuoa ni shinda. Wasichana ni wengi sana. Kitambo kidogo sikuwaiona mwanaume akiombewa ndio apate bibi. Mabibi walikuwa wanambukiwa. Lakini saa hii mtu ako 50 years, ukijaribu kumtajia anakwambia siwaonangi. Wacha nikwambie, misingi ya kwenu, jitenge ubarikiwe. Haikuwa kawaida wazee vijana kuitwa ndio waombewa wapate mabibi, haikuwa hivyo. Lakini siku hizi mambo imebadilika. Unakuta mtu anakwambia sijapata, miaka ni mingi imesonga, sijapata, na ukijaribu kumwambia anakutukana na anaenda juu kwao, misingi imekataa. Nifungie leso kama tatu pamoja uniletee. Praise the living God. Nirudie jambo nimewahi fanya, juu hii jambo linatesa wengi. Si eti watu hawawezi barikiwa, si eti watu hawawezi inuliwa, si eti watu hawawezi pata kibali. Kibali kiko sana, biashara ziko sana, lakini je, tulikaribisha nini kwetu? Tulikaribisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inauliza, who bewitched you? Nani aliwaroga? Biblia inauliza, nani aliwaroga? Nani aliwaroga ya kwamba kumefika mahali hii boma hata nyumba iwezi jengwa ya mawe, na wale wameanzia kujenga iliachiwa kolento, kutoka hapo mpaka ikamea nyasi. Nani aliwaroga? Tukimwaga mawe ndio tujenge, hiyo mawe inaishia wapi? Hapo. Nani alituroga? Nani alituroga? Nani? Nani? Who? Praise the living God. Imefika siku hizi hata ukitaka kufanyiwa mambo haukumbuki kuna kanisa, unakimbilia mambo ambayo hayafai. Alafu ufungwa mguu ukuje ukiwa umefungwa na unipe hiyo lesson. Praise the living God. Praise the living God. Wazazi, imefika siku, imefika wakati tuelewe watoto wetu vile wanafaa waishi. Mwangalie hapa vizuri. Unakuta familia anytime unajaribu kusonga mbele kwa biashara, hata hiyo interest na kanisa inafanya nini? Inaisha. Njua najua interest, madhabahu ndio nguvu yako. Leta. Praise the living God. Wengi tuko hapa. We are here. Nafaa kuwa huko. Wewe watu online mtatuelewa ndio huko. Sasa wengi tuko hapa. Wengi tuko wapi? Kila mtu anaona. Hebu panda hapa. Sijali. Unaona? Unaona vizuri? Wengi tuko hapa. Sasa huyu nimewahi fanya hii tena, isikiza vizuri. Huyu anataka kuwa nani? Sema pastor. Akijaribu kuwa pastor, enda ukawe pastor, songa, enda kuwa pastor. Unakuta madhabahu yako inafanya nini? Na ukae randa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuweka biashara, ukijaribu kufanya mambo ya utukufu, kwa sababu kuna kifungo mumefungwa nayo. Akijaribu kuweka biashara, anaambiwa aje? Kuja bunda. Hii familia shosho alikataa. Unajua mashosho alikataa mambo mingi sana. Sande tukasema Warekabu waliambiwa tuwajengee nyumba. Wakasema sisi Alisema tuishingi kwa mahema. Leo hii shosho yako aliishi kwa nyumba ya nyasi. Ukijaribu kujenga unaambiwa aje? Kuja bunda. Nyinyi mlijifunga vibaya, so si mimi. Praise the living God. Wengi tuko kwa hii hali, hata hapa kanisani unajaribu kusaidia mtu anakuchukia. Unajaribu kurekebisha mtu anakuchukia. Shinda si yeye anakuchukia, shinda ni nini? Roho iliyo ndani yake haitaki usaidizi. Hata ni watu wengi nakanya hapa, unakanya mtu, naona ametoka siku 4, 5, 6, wiki 2, anakuja anakwambia afadhali ningekusikiza. Ile roho ametoka imefanya kazi, sasa amerudi akiwa saint. Wengine ni ndoa, tumejikuta kwa marriage, hatukuuliza Mungu, tulijipatia bibi na tukajitafutia bwana. Na kwa sababu huyo mtu hakuwa type yako, hakuwa yule Mungu amekuumbia, anakuacha na watoto, unaacha kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Kwa sababu kila mtu aliumbiwa mtu wake. Ukichukua mtu wa wenyewe lazima mtapigana mpaka umwachilie akapata wa mwingine. Sasa siku hizi unakuta mambo yote haiko sawa. Haiko sawa. Kama uko karibu na mtu ameolewa ama ameoa, muulize huyo uko naye uliitisha Mungu ama ni maroho ya kwenu yalikutafutia bibi? We muulize huyu ni mke wa mapenzi ya Mungu ama ni maroho ya kwenu yalikutafutia mke? We, umesikia sasa? Eh? We, shika. Praise the living God. Na hiyo vifungo ikatike utumikie Mungu. Praise the living God. Muulize ni maroho. Hebu nisomee kwanza hiyo First Kings. Sikiza hapa ndio nielezee hii vizuri.
Wafalme wa Kwanza,
Ehe.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3 nasema,
Ndio. Ehe.
alikuwa na wake 700 na mabinti wa uzao wa kifalme na masuria 300, nao wake zake wakampotosha. Mstari wa 4.
Praise the living God. Hii ni story ya Solomon. Nani alikuwa na mabibi wengi?
Solomon.
Alikuwa na mabibi wangapi? 700. Na maslay ni wangapi?
300.
300. Haya, soma Second Chronicles. Sikiza vizuri nishikanishe. Yeah. Unaoa bibi mpaka anakupiga karate kwa nyumba, anakupiga karate kwa nyumba juu ya meza kwa sababu ulitafutiwa na maroho ya kwenu. Hallelujah. Praise the living God. Aha. Soma.
Mambo ni ya Nyakati wa pili
Aha. Second Chronicles
11 mstari wa 21 nasema, Rehoboamu akampenda Maaka binti Absalomu zaidi kuliko wakeze wengine na masuria wake.
11:21. Aha. Sasa huyu ndiye alitake over baada wakati Solomon alifanya nini? Eh? Rehoboam ndiye alifanya nini? Kutake over. Akakuta Solomon alikuwa na wake wangapi? 700 na maslay queen 300. Now amejikuta pale pale. Acha tusikie naye alikuwa na wangapi. Soma.
Kwa jumla alikuwa na wake 18 na masuria 60, wana 28 na binti 60.
Unasikia? Unasikia? Achia hapo. Praise the living God. Unakuta Solomon ako na wao na pia huyu naye amejikuta na wao. Nimekuja nikuulize, kwa hiyo familia yenu hii ndoa inakutesa, hii mambo unapitia, uko sure si babu alikuachia hiyo roho? Praise the living God. Unakuta kuna roho imeachwa kwa familia ya polygamous. Lazima mtu awe na mabibi kadhaa. Unajikuta wewe kwa hiyo familia Unajikuta Solomon ako kwa viatu, ama umejikuta Rehoboam ako kwa viatu ya Solomon. Unajaribu kukaa na bibi moja, hiyo mambo kwa hiyo familia jakubalika. Mipango ya kando, center, left, right, juu chini, kwa sababu hii roho uliachiwa na yule ambaye alitangulia kwa hiyo familia. Haleluya! Sasa nauliza hivi, hii roho ya kurandaranda inakusumbua, ni nani alikuachia? Huyu bibi ulioa, ukaoa malkia, ukaoa mpaka karibu sister wa Yesu, lakini wandanda wakipita, uko na bibi mrembo sana, eh? Lakini mandanda wakipita, macho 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 macho. Hiyo roho tafuta nani alifanya nini? Praise the living God. Nani aliyesema hii kwa hii familia tukalipiwa gharama ya babu kama alikuwa na mabibi sita? Wewe sasa at least uko na watatu, shetani ashindwe. Siku ingine nikasema Mungu si eti hapendi kutubariki, wengine wakibarikiwa mambo itaharibika. Wataweka mmoja Mutuate, mwingine Kaelo, mwingine. Yaani ukienda kwa kila town wewe uko represented. Kuna pale viatu zinapanguziangwa, kuna pale unachanga koti. Nani asema ongeza. Kuna yule, kuna mahali pa koti. Kuna yule amewekwa wa kupika, juu mwenye ulioa anapikanga githeri, mchele, nduma yote pamoja. Kuna yule wa kupika. Kwa kila kona uko represented. Wacha nikwambie, si wewe, either unatumikia roho ya shosho ama ya nyanya. Oi, watu wa Mungu. Siku hizi unasikia kila mtu akisema life is spiritual. It is very true. Life is spiritual. Unakuta mwanaume tu ameoa bibi mzuri, beautiful, handsome, tall, dark and handsome. Lakini mguu kutembea, ni kama pikipiki. Hizo pikipiki ziisha mafuta ukae kwako katika jina la Yesu. Nauliza mzee atatoka saa ngapi na we uende? Hiyo siku ukitoka mkute huko unaenda. Hiyo siku ukitoka mkute huko naenda. Praise the living God. It is time tujue ukweli. Tuache kuwa na makanisa yamejaa wazee wa mipango ya kando, wamama wa mipango ya kando, waimbaji wa sherati. Tutoke hapo, tutumikie Mungu wa kweli, ndiye ako na ufunguo wa mbinguni. Nipigie makofi tena. Praise the living God. Makanisa ikae na utakatifu. Ukikuja kwa madhabahu kama hii, dada moja akakuja akasema, "Pastor, nilikukuta huko lakini nikawekelea barua kwa madhabahu," akaenda akapata kazi. Tukae na madhabahu kama hiyo. Mahali unakimbilia Mungu unakuta kuna roho wa Mungu kwa madhabahu. Tuache kuongozwa na mambo yaliyoisha kitambo. Tuache kuongozwa na miungu ya mila. Tugeukie Mungu wa kweli. Mambo na ubiri na uchungu mingi sana, kwa sababu ninaona vile watu wanateseka. Unakuta kanisa kama haina wazee. Wazee walifanya nini? Walifanya nini? Ndio wanaitananga mamu, hujaniachia pesa ya mtoto wa kumnunulia Pampers. Kama umefanya hivyo ukirudi igeukane. Mekaliwa nini? Mekaliwa nini? Praise the living God. It was not the will of God. It was not. Ni sisi tulijitafutia, na ndio kwa sababu tunataka to rule familia, tukageuza mambo. Kutoka hapo roho wa Mungu akafanya nini? Kaondoka. Watu wa Mungu, nimekuja niwaambie hivi, tukubalini roho wa Mungu makanisani, madhabahu, kwa boma zetu, na tutaona Mungu vizuri. Praise the living God. Inamisha uso yako, ambia roho wa Mungu, sijui ni nini likaribishwa kwetu.
Baba, ninakuomba nisaidie. Baba, ninakuomba nisaidie. Yesu, ninakuomba nisaidie. Yesu, ninakuomba nisaidie.